Nadhani wale mnaniangalia, this Apostle Nicholas, niko Mombasa, niko Nyali. Huyu mama anaitwa nani?
Naitwa Mary.
Anaitwa Mary. Huyu mama mnamuona, na Mary nataka muangalie, sababu ile tunasema ya kwamba Mungu aliponiambia uchaguzi utakuwa wa amani, Mungu alikuwa anajua ni kwa nini.
Mm.
Nilipokuja huko nimepatana na Mary. Mary ukimwangalia vizuri mguu wake umekatwa ni vidole ngapi mama? Umekatwa vidole mbili, na hiyo shida ilianzana 207 wakati wa uchaguzi, wakati vita ilipotokea. Huo ndio nini, shika hivi, unaona, usifunike hii speaker hivyo hapa hivi, good, endelea tu, hakuna shida. Alafu hiyo 207 ndio mambo iliharibika na shida za mama zikaingia huko. Mama alikuwa mzima kabisa, hata huu mguu ilikuwa inasemekana ikatiwe hapa. Ni mama mwenye imani sana, akaomba Mungu, akamlilia Mungu. Alikuwa ananiambia hata vile alikuwa anafunga na kuomba. Na hebu imagine sasa, nataka hebu angaliza kamera pande hii, hebu imagine saa hii nataka waziri yule wa housing ambayo imepewa hiyo kazi, mambo ya ardhi na mchanga, fikiria sana na najua sio huyu mama peke yake. Unajua mama, maana ni wale maskini ambao matajiri hamtaki kuwasikia. Huyu mama ako na plot Kakwera pale
Kibira.
Katwekera, Katwekera,
Katwekera pale Kibera, na hiyo nyumba alijenga nyumba 12. Ni mama tu wa bottom up, hata ukimwangalia alikuwa anaaminia Mungu, kazi kidogo akasaidiwa pia na dada yake ili akajenga hiyo plot. Kutoka siku hiyo ya 207 kuliingia miuni na mikora iliyokuwa inadai kwamba Kibera ni yao. Ha? Ile ilikuwa ule uzao wa nyoka, ninaamini uzao ndio huo. Wakaingia pale mpaka wa leo tunayozungumza, kutoka 207 waziri wa housing na hata Mr. Duale ambao ni wa security umeingia pale. Ninaamini utakuwa mbeta kuliko predecessor wako Matiang'i ambaye ni sawa, alifanya kazi tu nzuri wakati mwingine, lakini wakati maskini alitaka kuongea hakusikia, hakutaka kusikia sana. Kile tulisikia kingi kutoka kwake ni kwamba ametengeneza vikosi, atatuanga watu na vitu kama zile. Lakini sasa mimi nasema aje, our CS, our able CS Mr. Duale, mimi nasema hongera sana kwanza vile ulisimama na rais ambaye ameingia. Nilisema kuna Waislamu wazuri na Waislamu ambao ni wanajificha pale, vile tu kuna Wakristo wa ukweli na Wakristo bandia. Lakini pia Waislamu mnajua tulisema kwamba kuokoka ni lazima, hiyo tutaongea baadaye. Kwa hivyo kuwa mzuri bila Yesu, mjue pia hiyo ni kazi ya bure. Lakini sasa nasema namna gani? Mr. Duale, our interior CS, na yule waziri wa ardhi
Katwekera, Kibera.
Ngatwekera Kibera, huyu mama saa hii unamuona hapa, mguu ulikuwa katwa kutoka pale, maana walipo anasema wakati vita ilikuwa inaanza, utamsikia akiongea saa hii ati walilazimika, walikuwa wanaenda kujificha city mochari, ati kule katika nini mochari ndio kulikuwa na usalama, maana ukiwa huko wale miuni hawangekuja huko. Imagine watu wako hai wanaona mahali ya kujificha ni kwenda wapi? Ni kuenda mochari, wakakaa huko. Hivyo ndio the situation was so desperate, na ndio pale unakuta hata sasa tunavyozungumza wale viongozi mmejaribu kusema kwamba mnatoa vitisho vile Kenya itapigana, Mungu hakuruhusu. Kwa nini? Ninajua Mungu anapenda taifa letu la Kenya, na naamini wamama kama hawa, mtu ambaye amedhulumiwa, ndio huyu amekatwa vidole zake, ndio huyu mama tangu apatiwe na stress yako, tangu apatiwe na mastroke hapo na mambo, amekuwa akiandama na mambo mengi. Imagine ulikuwa na kanyumba yako umejenga, na ni wewe umejenga, ni wewe umejenga, na hiyo nyumba vile umejenga inachukuliwa na mtu na hajanunua, na unaambiwa ukienda pale unauliwa. Hiyo vitisho ale ndio nini, ale Duale na wale mnaoshika, hebu kesi ya huyu mama Mary, mama Mary, hebu waambie, ongea na wao wasione kama ni nini,
Yeah. Mimi
karibisha nini vizuri ile.
nilikuwa naishi Kibera.
Yes.
Wakati tulipigwa tukatoka, Tulifukuzwa tukaenda, mtu akakimbia mpaka Mosari kukaa huko, sababu tulikuwa hatuna mahali tunaweza simama. Tukakimbizwa na mapanga, tukanyang'anywa everything, hakuna kitu ulichukua kwa nyumba chochote, hata nguo ya kuvaa, ukatoka tu hivyo, na ukatoka tu na watoto wako mkaenda. Sasa ninashukuru Mungu kwa sababu ya rais wetu, ni mtu mcha Mungu, anaelewa kila jambo iliyotendeka, hata yeye anaelewa hiyo mambo, maana ilitendeka na walifahamu. Na ninaomba rais wetu atusaidie, kwa maana sio mimi peke yangu, ni wengi wanyonge walinyang'anywa, nikiwa mmoja wao, na kwa sababu tuko wengi, atusaidie, na akitusaidia tutashukuru Mungu, na Mungu ambariki.
Amen.
Tunamshukuru kwa sababu vita haikukuwa safari hii kama hiyo ingine.
Na
Vita
Tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna kulikuwa kuzuri, Mungu alitusaidia na
na amani.
Amen.
akatupa amani, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu alitusaidia na alitupigania, na hayo yote Mungu alitenda, tunashukuru, tunasema asante. Mungu abariki rais wetu, aendelee kumtia nguvu na ujasiri.
Yes. Amen.
Amen.
Ndio, na wale mnaniangalia, huyu ni Apostle Nicholas. Nilipokuwa natembea, nakumbuka nikiwa na watoto wangu na mke wangu, nilikuwa na narrative ambaye rais ambaye umeondoka Uhuru Kenyatta, mke wako kuna kitu alifanya, ni kumbukumbu litakumbukwa na vizazi vyote. Na nimesema hiyo kitu mpaka watu wengine mnasema, kwani Mama Margaret unamjua aje? Mbona unamwenzi sana? Mbona unammiminia sifa? Kwa nini? Alianza mpango mzuri wa linda mama, linda mtoto.
Yeah.
Huyu mama kwa kukosa wakati vita inatokea, niliwaambia ni wamama wanaumia. Ona, muangalie huyu mtu alikuwa amejenga kaploti yake, ndio huyu sasa ameketi, chakula hawezi kujipatia, ni kusaidiwa na ploti yake mpaka wa leo.
Yeah.
Rais wetu Dr. William Samoei Ruto, najua umepanga kazi vizuri. Aden Duale, ninyi mmepewa mambo ya kuchunguza yale mambo, na ninashukuru hata vile rais umesema, kuna kitu umesema kwamba unataka nini ile mambo ya idara ya mahakama wapatie uhuru wa kufanya kazi, na hata wale wa nini wale kama hii idara ilikuwa inashikiliwa na nani hii ya criminalization, wao wa kufanya uchunguzi kuhusu huyo mama ufanywe, maana ukifanywa vizuri naonyesha na kweli ushahidi upatikane. Imagine mama kama huyo ako na plot na hawezi kusaidika saa hii. Kwa hivyo ninauliza namna gani mpango ulio nao Dr. William Samoei Ruto bottom up, na maskini apate kiwango chake, nini haki yake. Alafu ulisema kwamba turudi katika meza, kuwe na conversation. Naomba kuwe na conversation. Wale ambao walikuwa nini viongozi wanataka vita, hiki ndio kinasababishwa na vita. Na tunasema aje, umemsikia Mama Mary na anasema ya kwamba mpaka wa leo analia, na tena mama ajipendi, analilia mpaka anasema kwa peke yake, anajua wengine hata walikatwa mikono, wengine na ploti zao ziko na ile kitu kidogo walikuwa wametafuta, lakini wasienda pale mpaka maana miuni imeingia pale. Kwa hivyo nasema namna gani watu wa serikali, security forces, kuanzia CS Aden Duale, hebu hii jambo ichunguzwe, ifuatiliwe, na mama kama huyu apate haki yake na wale wengine wapate haki yao, maana anapata kunieleza hizo maploti zinachukuliwa na watu wenye pesa, maana wanajidai kwamba hizo ni za maskini. Kwa hivyo hiyo jambo tunasema dhuluma za aina hiyo katika taifa letu zikomeshwe kabisa katika jina la Yesu. Vitendo vya aina hiyo na viongozi wale ambao kila wakati, kila mara mnaongea maneno ya kuchochea, maneno ya kupiganisha kabila na kabila. Mimi viongozi wa aina hiyo siwapatii nafasi. Mungu amenituma nimwakilishe katika hiki kizazi, siwapatii nafasi viongozi wa aina hiyo.
Yeah.
Hamna njia ya kutokea, mbele ni giza, pande pande ni giza.
Yes.
Kuanzia siku ya leo tunatangaza kwamba kila aliyenyang'anywa haki yake atarejeshewa katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo tunasema ya kwamba Mama Mary amefanya vizuri, anaongea hata kwa niaba ya wale wengine waliumia wapate haki yao. Unasikia ajipendi. Kwa hiyo anasema viongozi, vilio kama hizi, wakati watu kama hao wanalia, mama kama huyu, unajua tunaongea na basa, nilikuwa na kaploti nimejenga, nikiwa na shida mingi, nasaidiwa na dada yangu, Na unakuta nani dadangu alikuwa anafanya kazi ya maid za hiyo akinisaidia kujenga kale kaploti, alafu inakuja inachukuliwa na mtu fulani na anakaa pale mpaka wa leo. Serikali muangalie hiyo mambo, na si peke yake, mambo ichunguzwe vile maskini wametumika vibaya na waanze kupewa haki yao. Kwa hivyo mimi Mary na mama Mary ni asante kwa sababu ya kutojipenda, na pia tuna vile mimi naungana na wewe wakati unasema unamshukuru Mungu vile uchaguzi unakuwa wenye amani. Pia tumepata Rais Dr. William Samoei Ruto ambaye anamcha Mungu, anampenda Mungu, akisikia Mungu anatajwa hata analia. Hatutaki watu wanakauka, watu wanasema barabara za kwenda kwa Mungu ni nyoka nyeusi na wao ndio hizo nyoka. Hatutaki kusikia watu wanamdharau Mungu, ati tukiona mvua ni Mungu anakonjoa. Kizazi kama hicho, kizazi cha nyoka kiondoke na kishindwe.
Katika jina la Yesu.
Ndio hichi kimefanya unaketi chini, umekata wewe vidole vyako na mambo kama yale. Na wengine pia nilikutana mwingine ambaye hana mikono, nikaona mwingine alikuwa anachomeka uso kabisa, mwingine kipofu. Mambo kama haya yanasababishwa na vita. Na ndio nakuta wakati nilikuwa natembea, nakumbuka nikiongea na nikasema watu wa Kenya, mimi nilikuwa Rwanda nikienda kuhubiri Bukavu, na tulipofika Rwanda tukakuta watu wa Rwanda wametulia sana, na tulipowauliza ni kwa nini, wakatuambia wana Kenya saa zote nyinyi mko mbioni mnakimbia. Kujeni. Tulipoingizwa pale pale ile mifupa ya 94 genocide iko, ndio tuliangalia hivi, wakakwambia vile kulikuwa, tukasikia mioyo imetulia. Kwa hiyo tumekataa vita katika taifa la Kenya. Wale mnasema kwamba kuna hatari iko mbele ya wana Kenya, haya maneno yenu ya uongo. Tunasema si wakati wa Kenya kuwa na hatari, ni wakati wa Kenya kujengwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wale mnajaribu kupredict hata wanasiasa na manabii wa uongo na watu madevil worshippers, ma Illuminati, au watu wote, maana mko kiwango kimoja, ati mnaanza kusema Kenya. Nilisikia mpaka mhubiri mwingine unasema ati ngoja nitataja majina yenu wakati nitakuwa na washiriki. Unasema ati yaani Kenya iko katika mikono ya watu wawili wabaya. Aje Dr. William Samoei Ruto anampenda Mungu, Rigathi bibi yake wanampenda Mungu, Mama Rachel tunamuita kama Madam Refreshment. Na ndio tunasema namna gani sisi tumerithika na kile Mungu amefanya, na bado vita tunaendeleza. We are going to shift the battle. Niliwaambia msijaribu kwenda Supreme Court mkaenda, bahari imewameza. Ninasema namna gani? Kuanzia siku ya leo na kusonga mbele, tunatangaza kwamba ili taifa sio kumbaya mbele, mbele iko sawa, maana Yesu ndiye anatangulia. Neno ya huu mwaka Mungu alinipatia ni Mika 2:13, Joshua 5:14, Isaiah 61:2 ambayo inasema huu ni mwaka wa Bwana. Tena ni mwaka wa Bwana part B, alipize kisasi. Na ya tatu afariji wale wanaolia kama mama yetu aende akafarijiwe na atoke kwa hii kitanda. Kwa hivyo mami, yale magonjwa na hiyo stroke na hiyo mshtuko ulipata kutoka 207, ninasema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akutoe katika kitanda chako cha ugonjwa na utaendelea kusaidiwa. Hata kile ulipoteza, tunaomba kitaenda kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Na wale walihusika wote, upepo wa Mungu mbaya utawatafuta, utawakamata na they will be brought into book, na watarejesha kulingana na Joel 2:25, kile kililiwa, kile kilitwaliwa na mikora, na si kwako peke yake, na maskini walionyang'anywa, wale mnasongesha makonge mipaka na kudhulumu maskini, hata katika koti tunatangaza hiyo roho ya dhuluma ushindwe na usambaratike katika jina la Yesu Kristo. Wale mnatoka na mnaleta mambo ya uchochezi ili kuwe na mambo ya viwete, ili kuwe na mambo ya vulnerable ambayo kufanywa na Mungu, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwamba Kenya ni wakati wa kujengwa na Mungu. Kenya itaenda kuinuliwa na Mungu. Baba, tunasema ni asante, maana Mungu tunangojea ushuhuda wa pili wa kuja kusherehekea. Mary amepata haki yake, Mary ametoka katika kitanda chake cha ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Waganga na wachawi hamna nafasi, hamna njia yoyote ya katika maisha yake na katika umaskini wale wengine na katika wana Kenya wote. Nafunika Kenya na damu ya Yesu, nafunika mipaka yetu na damu ya Yesu, vitengo vyetu vya usalama na kufunika na damu ya Yesu, viongozi wetu walio maofisini na nafunika na damu ya Yesu, ninafunika all the 50 million Kenyans na damu ya Yesu Kristo, hata wageni walio Katika nchi yetu ninawafunika na damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Wale wamebeba miungu ya kigeni ninaiua katika jina la Yesu, naimaliza kwa jina la Yesu, na ninatakasa Kenya ni ya Yesu.
Yes. Jesus. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Kenya itatawaliwa na Mungu.
Yes.
Mungu tukiwa hapa hapa Mombasa, hapa Nyali, ule mkia wa nyoka uliambiwa ati uko area hii, tunatangaza huo mkia tumeukatakata na upanga wa
Yes. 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 Yes.
Katika jina la Yesu.
Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Nyoka atapoteza sehemu za mwili za watu wetu,
Yes.
Yes.
sababu ya vita, sababu ya vitisho, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, tunasema ni asante, utukuzwe na uinuliwe.
Yes. Yes.
Gavana wa kaunti ya Mombasa tunambariki na ma MP na ma MCAs, women representative na senator, na hata Kilifi kule nilikuwa na kule Kwale ambako nimehudumu wakati nimekuja huko, kila kaunti nimekanyanga.
Yes. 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 Yes.
Mungu wangu, wao magavanas wote, enda ukawabariki, enda ukawainue, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mama Mary, Mungu abariki sana.
Amani ya Bwana. Amina.
Asante kwa kuombea pia watu wale wengine.
Amen.
Mungu atakuonekania.
Yes.
Amen.
Tunaamini ya kwamba haki itatendeka.
Amen.
Yes.
Hakuna mtu anastahili kukaa kwa ploti yako au kujenga au kupatia pesa na anadai ni kwake, sababu ati anasema baba ndiye, maana baba ndiye mwenye huko.
Yes. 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 Yes.
Tutajua ni mwenye huko namna gani?
Yes.
Na huo upepo wa Mungu uanze kutafuta hao watu,
Yes.
Amina.
na hata wale Wakenya wengine wanalia, ma IDPs kule wanalia.
Yes.
Time is now we build our nation.
Yes. Yes.
God bless you.
Yes.
Mimi ni Apostle Nicholas Mwongela, namba ni 0700 217 222.
Yes.
Nimetumwa na Mungu niwasaidie. Kenyans, msidanganyike. Ni wakati Mungu anataka kujenga taifa letu.
Amen.
Jihusishe kwa kujenga taifa,
Yes.
Amen.
usijihusishe kwa kuharibu taifa.
Yes.
Mwanasiasa, siasa zimeisha.
Yes.
Msijihusishe kwa upinzani mwingi, unapinga unapinga mpaka maendeleo.
Yes.
Hapana, ni wakati tukuja pamoja, hata kama ulichaguliwa na chama gani saa hii, maana ile kiti ya urais kumeingia mwenyewe, kumeingia Mordekai sasa, na ni Dr.
Yes. Yes.
William Samoei Ruto. Serikali iko sawa, sasa Kenya iendelee sawa.
Amen.
Watu wa bunge muendelee vizuri, kila county government muendelee vizuri.
Amen. Amen.
Tunawabariki nyote, mtendee watu mema. Imagine mlichaguliwa na hawa watu wakilia, wengine hawana chakula ya kuwekelea kwa meza, mwingine kama ni Mary analipiga kura, ndio huyu amekaa hapa kwa mshtuko wa 207 na alikupigia kura, alafu uende ukacheza na hiyo, sio ni laana kwako.
Amen.
Hebu angalieni na mjiepushe na laana.
Amen.
Nabariki maisha yenu, na kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amani ya Bwana.
Amen. Me adi kila timo no kuona ndo kiuma najua sasa ni time genji pia nikionana na viongozi na wajua nitaongea kukuhusu, nitapigia kidogo ili mjue sasa mtafa, maana mkiambiwa na nyinyi mwende muonyeshe, hautaenda kuonyesha,
Eh, Amen. Eh, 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 Wapi? Yeah, yeah, amen. Yeah.
Eh,
Nitaonesha.
mnaonyesha, unasema ni hapa,
eh,
Yeah,
nakwambia ikifika pale pale, hata mtu anaambia, anamwambia fanya hivi, nataka pesa yake yote, maana ina hiyo urudi ukakae hapo, unaiuza mara moja,
yeah, yeah.
unaenda unaenda
Amen.
unaenda kufanya mambo
unaenda huko.
Amen.
mengine.
Eh.